Missions Outreach Mwingi. Tunashiriki na huyu ndugu hapa na tumekuja kushuhudia maana Mungu amemtenda mema. Haleluya. Kwa hivyo nashukuru kwa neno lile limepita. Najua limekupata kwa wema na limekufikia. Haleluya. Sikuwa na mengi zaidi ya hayo mchungaji amesema, Bishop. Kwa hivyo nimekubali yale nilikuwa naye ameyasema, and I humbly request that I may sit because he has delivered well. Thank you so much.
Thank you very much. God bless you.
Thank you so much.
God bless you. Asante kwa sababu ya hekima, na Mungu awatende mambo mazuri, na vile vile kwa mbaraka huo ambao umewachilia kwa watoto hawa. Praise be to God. Basi sasa tumefikia kilele cha siku ya leo, maana roho zetu zimeweza kulishwa neno la uzima, neno la baraka, na ni baraka sana kusikia kwamba ujumbe ambao mchungaji ametoka nao kule ndio huo huo ambao Reverend Mnene amehubiri. Tumpe Yesu dakika nzuri ya makofi. That shows unity of purpose and one spirit for the glory of God. Praise be to God. Ningeomba sasa kwa heshima wazazi wa bwana harusi.
Haya, Pastor Rusi. Pastor Rusi.
Mpata utatingizika, Yesu ni mwamba tingizike. Ukimpata utatingizika. Nimempata mimi rafiki thabiti, moyoni mwangu ninatinaia. Yeye ni mwamba imara daima, ninampenda mtetezi wangu. Nimempata rafiki thabiti, moyoni mwangu ninafurahia. Yeye ni mwamba imara daima, ninampenda. Inua mikono yako juu, sema Yesu ni mwamba tingizi. Inua mikono juu. Yesu ni mwamba tingiziki, ukimpata utatingizika. Hebu nisaidie tu makofi tu hapo tu mahali umeketi, makofi tu pole pole. Haya. Yesu ni yeye pale hekaluni akawashinda watu kwa roho, tena ni yeye aliyefufuka toka wafuni akashinda kifo. Yesu.
Ndio sasa mom na dad wenu wako hapo. Niweke hii hapo. Mwapelekee na muwashukuru ni kwa sababu mmepata wazazi wapya. Ndio hao wamepelekea wazazi wao. Wapigieni makofi. Kwani hamuoni kama anafanya kitu mzuri? Wapigiwe makofi kwa sababu ya hao wazazi. Wamekuwa baraka kwao. Haya, makofi, makofi, ndio hao, washangilieni kwa shangwe na vigelegele. Haya, ndio hao Steve. Reverend Mwangi sasa. Makofi, makofi. Sasa kutoka hapo Steve wako kujani mpewe keki. Haya, tunataka Steve. Makeki maingĩ. Kwa hivi.
Na hizi keki. Hapana. Ng'ombe hapa. Mmepewa nyinyi? Mmekuja. Alafu hata kuna zingine ziko hapo bado. Fanya hivi, unaona kuna keki ziko hapa, unauma, unaweka kwa sahani, unaenda ukiwekea watu, sawa? Pastor Steve, nataka umalize na hawa, kuna watu nataka upelekee keki zao. Mates wakikusaidia kupeana zawadi tu kwanza. Ndio na yeye Pastor Nelson apokee yake. Haya, ukimaliza na Pastor Mary unakuja. Pastor Nelson, ndio hiyo zawadi yako. Ambao keki ile. Au hena keki? Ino ile tinagio. Pastor Nelson ndiye huyo amepewa zawadi yake.
Oh, thank you. We had a very successful day whereby Michael, Pastor Steve, and Miriam, they had a very successful day. And in all, we thank God for this. We have been praying. And my caution or my advice to any young man is this: trust the Lord in your youth. Depend on Him. Maintain purity. At the end of it all, it is peace. I have seen this young man growing as a young person, he being a youth leader, a pastor, and I thank God from today because his ministry, his life has entered into another area. It's a birth for greatness. It's a birth for responsibilities. It's a birth now to make sure ya kwamba huduma yake imeenda mbele, maisha yake imepata msingi. And I can assure you, by the grace of God and by the Spirit of the Lord, hawa watu wanaenda mbali na wamebarikiwa. So I'm very happy I'm best couple kwa sababu ya kusimamia hawa, na nimeshukuru Mungu, nimekuwa na wakati mzuri sana na wao. I have never struggled with them. They have been so cooperative, and I give God all the glory and all the honor. Thank you so much. Have a wonderful life, happy family. Thank you.
Majina yangu ni Pastor Steve, kanisa la Neno Evangelism Center hapa Thika. Nashukuru Mungu maana siku ya leo ndio nimepata kuoa. Tarehe 3 mwezi wa 8 ndio nimefanikiwa na mke. Huyu mke mnayemuona hapa, ilikuwa ni ishara tu nikitembea. Mtumishi wa Mungu atuambie kana kwamba hiyo story iko hivyo nimesema. Karibu mke wangu Sister Miriam.
Utajishikia ama nikushikie?
Nisikie.
Iza kaha. Ama utajishikia?
Bwana asifiwe. Na mimi naitwa Mrs. Pastor Steve. Nashukuru Mungu leo niko na jina mpya. Ya, na hivyo amesema hiyo maneno yote ni kweli. Tulikuwa kwa conference sometimes back. Akawa anafanya vituko, sijui ili happen aje. Nikatafuta simu yangu sioni. Kutafuta nikapata ni yako nayo. Na ako tu sawa. Ashughuliki hata ajui simu ni ya nani. Mimi nikashindwa huyu kijana kwa nini anachukua simu yangu. Nikatuma vijana wengine wa Kitengela wakaenda wakaichukua. Kukakaa kidogo akakuja tena akaniomba, akachukua tena. Akawa from there sijui alienda akajiflash ama ili happen aje. Akawa ananipigia. Kweli sikuwa interested, but at the back of my mind nilikuwa tu naomba Mungu for a life partner, na nashukuru Mungu. From there the rest is history.
Na kwa vijana ambao wanakuwa, ni ushauri mgani mungeweza kuwapatia?
Nashukuru sana maana hapa Thika nimekuwa na vijana na nimekuwa kiongozi wa vijana mji huu wa Thika. Changu cha kuwahimiza ni kana kwamba hii safari ukimtumainia Mungu haina ugumu wowote. Bora ukalie Mungu na umtumikie Mungu, Mungu atakufanyia kazi yako. Nilianza kama mchezo, nikaanza hivyo hivyo. Sikujua kama mimi nitakamilisha, sikujua kama nitaweza kufikisha hapo.
Wacha leo nasikia nikiitwa Pastor Steve. Mimi nilikuwa
Nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi nzuri na siku nzuri ambayo ameifanya leo. I thank God for Pastor Steve and the wife for the great work they have done. And thank you for Papa Askofu. So I just want to advise people that everything is possible. As this man has conquered, you are also able to conquer. Being a young person is a privilege, and God is faithful. So use your time well and take your time well. You are more than a victor. We thank God for the day. It has been successful and prosperous. We are happy. Thank you. God bless you. Steve and your wife, we wish you best of luck in your endeavor ways of life. God bless you.
Thank you.
Kwa hauka. Nilikuwa nauza mayai hapa Thika, nazungusha mayai na ndoo. Nilikuwa nauza njugu kule Mlolongo, nilikuwa nazunguka na katoni mchana wote. Lakini leo hii nakula matunda kwa sababu ya kukubali kuokoka na kumtumikia Mungu. Tangu wakati nilipoanza kumtumikia Mungu, ndio ndoto nzuri zilianza kuja kwa maisha yangu. Ningewahimiza wale vijana mko hapa na wale mko pale nyumbani, tafadhali nawaomba, kama unasikia sauti hii, kimbilia kwa Mungu, maana Yesu ndiye anaweza. Hii harusi si kitu ngumu, ukimtumainia Mungu mambo yote ni sawa. Wale mko nyuma yangu na mngependa kufanya hii njia tayari imefunguka na mlango tayari uko wazi. Ingia katika hii njia na utaona Mungu katika maisha yako. Hautahangaika na hutateseka ndani ya moyo wako. We are ready to support you. We are ready to stand with you. Kama uko hapa na wewe uko pale nyumbani unasema sina uwezo wa kufanya harusi, wewe tuite, tutakusaidia pale tunaweza, na utaona mkono wa Mungu hapo mbele. Asanteni sana vijana wote, na Mungu awabariki pale nyumbani na hata hapa kanisani ya Neno Evangelism Center Thika. Karibuni. May the Lord bless you.
Thank you very much for your time.
Yeah. Asante sana. Watazamaji wangu, sisi ndio tulikuwa media, ndio tumeshikilia media. This is our brothers, tumekuwa pamoja na wao na tumeshukuru kwa vile Mungu amewatendea. We are glad of them, we appreciate you and we pray a good life in marriage. Shalom. Peace.